Wa mtaa wa Mihogoni ndugu Kapele Katala Baridi katika mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Tuko zaidi tunafahamishana kuhusiana na zoezi zima la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Tunataka kufahamu zaidi kuhusiana na wakazi wa mtaa wa Mihogoni. Wao zoezi hili wamelipokea kivipi katika mtaa huo? Ndio maana tumemwalika hapa mwenyekiti, lakini tunataka kufahamu zaidi kuhusiana na hali nzima ya usalama pamoja na mwenendo mzima wa miundombinu kunako mtaa huo wa Mihogoni ambao uko katika kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora. Tuko naye mwenyekiti ambaye pia ana dhamana pia ya kuzungumzia kuhusiana na mtaa wake kwa namna ambavyo yeye anauongoza na kile ambacho kinafanyika ndani ya mtaa wake. Endelea kusikiliza Radio TaaBoraFm wana Mihogoni pia. Kama mwenyekiti basi ataenda sehemu ambapo wewe hupaelewi, itatakiwa pia naweza una nafasi ya kuweza kuchangia na ukatoa maoni yako hususan kwa kile ambacho unakisikiliza, lakini sio tu wana Mihogoni, lakini kwa wewe ambao unatusikiliza, nafasi ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi bado uko nayo. Tutumia nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Lakini pia nafasi ya kuweza kupiga simu bado uko nayo kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza, tuambie kwa namna ambavyo wewe zoezi hili la kujiandikisha umelipokea kwa namna gani, lakini unafanya nini kama wewe una kitambulisho na kama umeshakwisha kujiandikisha, nafasi yako ya kuweza kuwasaidia wengine kwenda kujiandikisha iko wapi? Tuandikie ujumbe wako mfupi, lakini pia tupigie simu kwa nambari za simu ambazo nimekwisha kutajia hapo. Endelea kuwa nasi, saa 4 kamili ndio tamati ya mjadala kwa siku hii ya leo. Mwenyekiti, karibu kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Asante sana.
Naam, na kwa siku ya leo tutazungumza kuhusiana na tuanze na swala zima la hali nzima ya usalama katika mtaa wako, lakini pia tuzungumze hali nzima ya miundombinu kabla tujaja kuhusia swala zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tuanze kwenye sehemu ya kwanza, hali nzima ya usalama katika mtaa wa Mihogoni iko vipi? Kwako wewe kama ambaye kiongozi ambaye unahusika na eneo husika.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao nimekaa kwenye uongozi. Sasa tumetimiza miaka 5 na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Katika hali ya usalama katika mtaa, hali ya usalama kwa sasa ni nzuri, sivyo ilivyokuwa pale awali wakati nikipokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wangu. Hali ya usalama ilikuwa sio shwari, maana ilikuwa ikifika saa 12 mpaka saa 1 jioni ukabaji unaanza. Na wananchi waliishi kwa shida sana. Lakini nilijitoa mimi pamoja na kikundi cha ulinzi shirikishi nilichokuwa nacho, tulihangaika kuweka hali ya usalama na kwenda tunapambana na wahalifu taratibu. Tulijitahidi kadri ambavyo tuliwezeshwa na Mwenyezi Mungu kwa kujitoa, na mpaka sasa tunazungumza hivi imebakia ni hali ya udokozi mdogo mdogo ambayo kiuhalisia unaweza ukakuta ni mazingira ambayo vitukio vile vinaendana na watu ambao unakuta ni watoto wa maeneo husika, yani ni viuhalifu ambavyo vya kawaida vidogo vidogo ambavyo kuvimaliza vyote kwa wakati mmoja haviwezekani pasipo ushirikiano wa wananchi pamoja na serikali. Sasa ushirikiano wa wananchi unakujaje? Pale mwanzo tulipoanza tulipata ushirikiano kwa sababu watu walikuwa wameumizwa na yale yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo tuliweza kuonyeshwa wahusika wanaofanya matukio, tukashirikiana na jeshi la polisi. Tulikuwa kadri tunavyoendelea kuwapata na kuwakamata ndivyo ambavyo jeshi la polisi linavyoendelea kutupa support.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa ni changamoto sana ni ushirikiano wa wananchi na viongozi kwenye kutoa taarifa za uhalifu. Kwenu nyinyi mmefanikiwa vipi? Ni kitu gani ambacho labda mlizungumza na wananchi mpaka mkafanikiwa kwenye swala hilo?
Kwanza ni usiri. Usiri, mtoa taarifa anatakiwa alindwe. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ukiweka usiri kwenye upokeaji wa taarifa zako utapata ushirikiano. Kwa sababu mtu akija akikwambia madirisha Kapele ni mwizi. Utakapokuwa umeficha siri kwamba aliyekwambia hujamtaja na ukafuatilia nyenendo za Kapele, umesaidia. Ina maana utapata taarifa nyingi zaidi ya ile uliyopata awali. Lakini ukishindwa kuwa msiri, ina maana hutopata taarifa. Umepewa taarifa na mwananchi, taarifa ni asiri, lengo ni kumaliza uhalifu. Alafu wewe kiongozi unakwenda kusema fulani ndo kasema, hauwezi kupata ushirikiano tena kwa wananchi. Kwa sisi cha kwanza tulichowawini wananchi ni usiri. Tuliweza kuwa na siri anayetoa taarifa, na hili niliwahi kusema kwenye mkutano wa hadhara. Nikamwambia ukishindwa njoo ofisini, andika kikaratasi, tupa kwenye ofisi yangu pale, maana mimi nina ofisi ya serikali. Tupa pale kikaratasi, ukitupa kile kikaratasi mimi nitakuta umeandika kwamba fulani mhalifu, mimi nitamfuatilia. Lakini wananchi ambao walikuwa wana imani na mimi na wananiamini walinipa taarifa, na kadri nilivyokuwa nikipata taarifa ndivyo na mimi nilikuwa nikifanya kazi hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ushirikiano wangu mimi na wananchi ulitokana na usiri wangu mimi. Na mimi hata wale ulinzi shirikishi niliokuwa na watumia walikuwa hawajui taarifa nazitoa wapi. Isipokuwa nilikuwa nawaambia tu leo tunaenda sehemu fulani tutafanya 1 2 3. Kwa kuna muda kuna majukumu mengine tuliyafanya, wengine walihisi tunavuka mipaka, kwa sababu tulikuwa tunawataki wahalifu moja kwa moja na tumewataki bila tukio. Tumesikia kuna tukio, muhusika ni fulani, tunamtafuta. Kwa tulikuwa tunawafuata moja kwa moja kwamba huyu ndio muhusika, tunamfuata, tunazungumza naye kwenye tukio hili unahusika, na kweli bila kupigwa wala bila kutumia nguvu ya aina yoyote ile anaonyesha ushirikiano kwamba ni kweli nilifanya, nilikuwa na fulani na fulani. Kwa hiyo tuliweza kufanya hivyo, hata jeshi la polisi tulirahisishia safari. Kwa sisi tulikuwa tunawakamata wakishaenea wamefika watatu wanne, ndio tunapiga simu polisi, wanakuja wanawachukua, wanapeleka polisi, tunamleta mlalamikaji, tunamwambia bwana sasa endelea na watu. Kwa hiyo tulikomesha kwa njia hiyo.
Na msikilizaji, huyo ni mwenyekiti wa mtaa wa Mihogoni, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, ndugu Kapele Katala Baridi ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo, na hivyo tumeanza hivyo kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo ambao unatusikiliza, nafasi ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi bado uko nayo. Nambari ya simu ni 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma kama ilivyo kawaida. Naitwa Faustin Madirisha, lakini niko na Benedicto Thomas kwenye mjadala kwa siku hii ya leo. Tunazungumza na mwenyekiti kwa ajili ya kufahamu mengi ambayo yanafanyika katika mtaa wake. Kabla tujaenda kwenye swala zima la miundombinu, umezungumza kwa sasa ni miaka 5 uko hapo kwenye uongozi kama mwenyekiti wa mtaa wa Mihogoni. Changamoto gani ambazo wewe umezibaini kwa muda huu ambao umekuwa nao kwa wananchi wa mtaa huo?
Moja ya changamoto kubwa ambayo nimejifunza kwa muda mfupi ni kwamba kwanza ni katika majukumu yetu ya uongozi wa serikali za mitaa tunakutana na mambo mengi makubwa ni ya kifamilia. Lakini katika mambo makubwa tunakutana nayo ni ya kifamilia, chanzo cha haya yote yanayoendelea katika mambo ya kifamilia ni hali ya kutokuwa na masikilizano. Na masikilizano makubwa yanaletwa katika sehemu kubwa moja. Huenda katika kati ya baba na mama, mmoja amekuwa na sauti, mwingine hana sauti. Kwa mwingine anapotaka sasa kutengeneza mazingira ya kubalance sauti inakuwa ni shida. Lakini kubwa kuliko yote ambalo nimejifunza pia katika uongozi wa kipindi hiki cha miaka 5 ni swala zima la mikopo. Nalo ni tatizo.
Mikopo ipi?
Hii wanaita mikopo umiza.
Umiza, mikopo umiza.
Ni tatizo. Ni tatizo ambalo limepelekea endapo serikali isipotia nguvu kuangalia namna gani ya kuwawezesha wajasiriamali, wananchi wanaopambana kwa nguvu na akili zao kupata mitaji, tutaendelea kuwa na wananchi wengi maskini na tutaendelea kuwa na mifarakano mingi katika jamii kwa sababu ya hii mikopo. Hii mikopo inafarakanisha sana baina ya mtu na mtu. Yaani mimi kugombana na wewe kuhusu swala la mikopo umiza ni jambo la kufikia. Kwa sababu wewe Madirisha nitakuchukua kama mdhamini, tutakwenda kukopa, nitashindwa kulipa na fedha tutagawana wote, huenda nikakupa chochote kidogo tukafanikisha, lakini wewe utanichukia mimi kwa sababu nitakaposhindwa kulipa utatafutwa wewe mdhamini. Hilo ni tatizo, na hili ni tatizo linawakumba sana kina mama.
Sana kina mama, na hii inapelekea watu wengi kupoteza asset za ndani. Na moja ya umaskini ni kupoteza kile ulichokitafuta. Moja ya umaskini. Kwa hiyo hii pia ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye uongozi. Kwa sababu wanatoa watu mikopo, ukifuatilia benki na serikali mikopo yake ile ya 10% wanatoa kwa ajili ya kuendeleza biashara. Ina maana wanapewa watu ni biashara. Lakini tunakutana na changamoto ya kwamba wanaokopa wengi ni watu ambao hawana biashara. Kwa ule uhakika wa kufanya marejesho anakuwa hana. Mwisho wa siku inalazimika vile alivyofanya kama dhamana viweze kutoka sasa kwenda kufidia deni. Kwa ni moja ya umaskini. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza. Lakini lingine nimejifunza katika uongozi ni farakano baina ya wanandoa au baina ya mahusiano ya watu wawili, mtu na mzazi mwenzie, wanaoishi kama wanaishi kinyumba, mke na mume, inapelekea kuwa na watoto wa mitaani. Hili nimejifunza kwenye uongozi. Inatokana na nini? Inatokana na kwamba baada ya kuwa wamefarakana sasa tunakosa nguvu ya pamoja ya malezi. Watoto wanajilea, na wanajilea kwa sababu yule anayoishi nao watoto, kama ni mama au baba, anakuwa busy na kutafuta riski, muda wa kuangalia familia anakuwa hana. Hivi ni moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye uongozi.
Nafasi ya viongozi wa serikali za mitaa katika kuhakikisha kwamba amani ya wananchi ama ya wananchi kwenye familia, kwenye swala zima la malezi, labda kwenye migogoro ya kifamilia ile, baba na mama wamegombana, familia wanataka kuachana, huwa ni ipi kwa viongozi wenyekiti wa mitaa kwenye kuhakikisha kwamba suluhu inapatikana katika migogoro hiyo?
Kwanza, kuwachanisha watu ni dhambi. Yaani kuwaachanisha watu waliokuwa wameungana katika mahusiano, katika ndoa ni dhambi. Kwa sisi tunachokifanya ni upatanishi. Lakini kuna muda katika ile hali ya upatanishi imeshindikana. Kwenye kikao cha usuluhishi na upatanishi, wenyewe wahusika wawili sasa wanakuambia sisi bwana, hapa tulipofika sasa basi tunachohitaji ni kuachana. Na tunapoachana hapa tunataka tuweke maandishi kwamba sasa wewe kama kiongozi lazima utumie busara ili hawa watu waone kwamba umetumia busara. Lazima uulize mara mbili au mara tatu, mmeamua hivi? Utaanza na mwanamke, utakwenda na mmeamua, au tuwapeni muda? Hapana, ile limefika mwisho. Na wengine kwa sababu ya kuwa na kesi nyingi ofisini za kuletana letana, inafika hatua hata nyinyi wenyewe viongozi kuhofia ule sasa mwisho wa siku kutakuja kutokea uvunjifu wa amani, wanaweza watu wakajiuzuru, wakauana, wakafanya hivi, kama tunavyoona baba ameua mke, mke ameua baba labda, au imepelekea mtu kazuru mtoto. Kwa hiyo ili kukataa yale, baada ya kuona sasa kwamba ilipofika sasa ni basi, unabidi mkubaliane na mawazo yao kwamba wamekubali kutengana, basi mnawatenganisha nani, mnafuata wanavyotaka, tunagawana, tuna stuli mbili, tuna nini, naambia haya tunaandikisha, mnaandika. Lakini sasa kesi za mahusiano nyingi mimi nimekuwa nikiziogopa maamuzi yake, kwa sababu mnaweza saizi wakawaambieni wanaachana, alafu kesho mkakuta wako wote. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunazipitia.
Kesho ukakutana nao wako sehemu wanapiga story fresh.
Yes.
Lakini kwenye hizi changamoto ambazo huwa zipo, moja kati ya vitu kuna muda unakutana na mtu wakati wanaachana, anakwambia ni nguvu ya mwenyekiti wa mtaa ilitumika kutuachanisha mimi na mtu wangu. Yaani ukweli ama usahihi wa kauli hizi uko vipi labda? Yaani kuna namna ambayo pia wenyekiti huwa wanachangia huko kwenye kuvunja mahusiano ya watu ama kuharibu amani ya familia kwa ujumla.
Sijajua upande wenye viti wenzangu. Sijajua, lakini mimi kwa upande wangu sijawahi kutumia nguvu, kwa sababu huwa hatutakiwi kusema wala kutaja, lakini kuna kesi tu kwa mfano nimeiamua jana, sawa, ambayo ile kesi ofisini jana ni mara ya tatu inajirudia, lakini watu wale jana wamekuja na maamuzi ya kwamba wao wameamua kwamba wanataka kufanyaje, kutengana, kuachana. Kuwauliza mwanamke anakwambia mimi nimechoka, nimeshafukuzwa sana, mwisho atakuja kuniua. Mwanaume anakwambia kwamba kama kaamua basi, lakini mimi nilijua tunakuja kutafuta nini? Suluhu. Kwa watu wale pale tumekaa ofisini wakachachamaa kabisa, wameamua kufanya hivyo. Sasa mimi nikamwambia basi kama ameamua, nikaagiza mjumbe wangu mmoja akaenda nao, tukaenda kugawana vitu ambavyo walikuwa wameandika kwenye karatasi. Lakini baada ya muda masaa machache jioni napokea taarifa mwamba amekwenda ameemea tena, apeleka kwa mwenzie. Chapo.
Unasemaje?
Hiyo ndo unaambiwa kwamba sema bwana, mtu ungetamka pale moja kwa moja bwana basi mwachane. Kuna zile kwamba aliyechangia ni mwenyekiti. Beni, kuna chochote cha kumuuliza mwenyekiti kabla tujaelekea sehemu nyingine?
Ya, kipo na hasa kinahusiana na vijana katika eneo ambalo analiongoza. Vijana tunaamini kwamba ndio taifa ambalo linatakiwa liendelee kuwa na busara zaidi. Sasa kwa upande wa vijana ambao wanapatikana kwenye eneo lako, umegundua nini ambacho kinawafanya waonekane kwamba na wenyewe wanaenda na sera za taifa? Kwa mfano kuna baadhi ya miradi ambayo vijana wanatakiwa washiriki kwenye baadhi ya maeneo mbalimbali. Kuna taarifa nyingine tunaambiwa kwamba kuna asilimia kadhaa ambayo serikali inatoa kwa ajili ya vijana. Vijana wa eneo lako wapo na huo moyo wa kuchangamkia fursa au ndo wamekaa tu pembeni wanaangalia?
Kwanza nimshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu eneo ninaloliongoza nina asili nalo. Nimezaliwa. Kwa hiyo pale kuna kulio langu, kuna wadogo zangu, na kwa kaumri niliko nako pia kuna wengine wanangu.
Kwa ufupi, wewe ndo wanakutazama pale kwamba ukiwa kama fulani mwenyekiti pale itakuwa jambo jema.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa muda mfupi ambao nimekuwa kwenye uongozi tulifanikisha kuwashawishi vijana wajiunge katika vikundi. Na moja ya watu ambao wamenufaika na zile fedha za vikundi vya vijana kwenye 10% ya halmashauri, ile 4% nadhani inarudi upande wa vijana. Mimi pia kuna kikundi kwenye mtaa wangu ambacho kilipata milioni 20 kinaitwa Bright Vision, ambao pia kwenye kile kikundi na mimi ni mwanachama, ni mdau.
Sawa.
Tulipata milioni 20, tukaendeleza, tulikuwa na mradi wa tofali, tukaufanya mradi ule kuwa wa kisasa, tukanunua mashine ya kupiga tofali za bloko ya kisasa na miksa yake, na mradi unaendelea vizuri, na marejesho ya mkopo tunafanya vizuri, na Mungu akipenda nadhani mwezi wa 8 tunaweza tukamaliza mkopo ili tuweze kuingia kwenye kuomba mkopo mwingine.
Sawa.
Lakini na vijana ambao pia wameunda vikundi baada ya kuona msukumo sasa. Kwa katika mimi naongoza mtaa ambao ni mkubwa, mtaa wangu na wakazi 4000 kasoro kama watu wa 5 6 tu, maana kama 4090, 3990 na kitu hivi.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo ninaongoza mtaa mkubwa sana. Wananchi nilionao ni wengi. Kwa vijana katika makundi waliojigawa mpaka sasa hivi tuna vikundi vitatu ambavyo vimekwisha ingia kwenye usajili kabisa wa halmashauri nani maendeleo ya jamii kwenye usuala wa vikundi kwa afisa utamaduni, wanatambulika na wana miradi yao mingine tofauti na mradi huu ambao walioanzisha vijana wengine.
Sawa.
Lakini hao ni vijana waliochanganyika wa kike na wa kiume.
Sawa sawa.
Ila wako vijana ambao wa kike ambao wao wamejiweka kwenye makundi ya kina mama, nao wameshachukua mkopo. Katika mtaa wangu kuna vikundi karibuni vitatu vya kina mama ambao vishachukua mkopo. Lakini changamoto inayokuja ambayo pia kama kiongozi wa serikali niseme, ambaye ni mwakilishi upande wa serikali za mtaa, ni kwamba wengi wa akina mama wanaochukua mikopo hawana miradi. Kwa fedha zile zinaonekana hazifanyi kazi yoyote.
Yaani pesa akichukua anaenda kufanyia mambo kusuka.
Mambo binafsi. Wengine watamaliza shughuli zao kama walikuwa na masherehe. Unajua siku hizi sherehe zimekuwa nyingi.
Ni kweli.
Maana sisi wakati tunakuwa na umri wetu tulionao hatukukutana na vitu vinaitwa birthday parties hizi.
Is best.
Siku hizi zimekuwa nyingi. Kwenye kutoa mtoto sisi tulikuwa tunafanya maulidi kwa Waislamu, Wakristo nao walikuwa na taratibu zao za misa, lakini siku hizi kumekuwa kunapigwa madisco. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua mkopo akaongeza kwenye jambo la hovyo. Lakini kwenye kurejesha mkopo lile jambo haliwezi kufanyaje? Kurejesha mkopo. Kwa mtu anachukua mkopo kwa makusudio fulani. Na sasa ni bora aliyechukua mkopo akaenda kujenga. Unasema huyu hata akihangaikia marejesho, nyumba anafanyaje? Anaiona.
Sawa.
Au alinunua kiwanja. Lakini mtu anachukua mkopo anaenda kufanya anasa za kidunia ambazo mwisho wa siku hazina faida katika jamii, isipokuwa ni kuendelea kufanya baadhi ya watu kuwa maskini. Yani kuna vitu tunavifanya katika fahari ya macho kuonekana, lakini vinatudidimiza kwa sababu unatumia fedha nyingi ambayo haiwezi kurudi kwa wakati. Kwa hiyo kuna shida kama hiyo.
Mwenyekiti, pia kuna jambo ambalo nadhani kwamba limekuwa likichukua nafasi kubwa sana kwenye masikio ya watu, kwenye midomo ya watu. Pia nazungumzia hasa usalama wa watu ambao wana ulemavu wa ngozi, lakini pia na vikongwe. Sawa. Kwa upande wa taifa tukiangalia, kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea Simiyu, yametokea mengine, limetokea jingine kwa Kagera, japokuwa Tabora hatujapata taarifa kwa kutokea mambo kama hayo. Wewe kama kiongozi na mwakilishi wa wananchi ambao unawaongoza, umeshawahi kukaa na wananchi wako baada ya kutokea matukio mkazungumzia ama swala?
Mimi namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya viongozi ambao sina imani sana ya dini kwa sababu siwezi kujijua, lakini naamini nina hofu.
Sawa.
Muda mfupi tu baada ya kuwa imetokea matukio hayo, ikiwemo ile tukio la Bukoba, namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tabora Manispaa, Mheshimiwa Katwale, alituita viongozi wote wa serikali, tukakutana naye katika ukumbi wa Mihayo hapo, tukafanya mazungumzo, akatupa maelekezo ya kufanya. Lakini naamini moja ya wenye viti kama sio wa kwanza watakuwa wa pili kufanya vikao hivyo, mimi nitakuwa nilikuwemo. Haraka sana niliita makundi ya baadhi ya viongozi, nikakaa nao na wanahabari, nashukuru walikuwepo, nikalizungumzia hili. Nilizungumzia hali ya usalama kwa ujumla, lakini nilizungumzia namna ya kuwalinda makundi haya ambayo yanaonekana sasa yanafuatiliwa sana na watu ambao wenye nia ovu, wakiamini kwamba wanaweza kupata mali, kupata vyeo kupitia miili ya binadamu wenzao.
Sawa.
Kumbe sio kitu sahihi. Kwa hiyo hilo pia, lakini katika hali ya ugunduzi, maana tuliambiwa tugundue katika nyumba zetu tunaishi na watu hao albino au vikongwe. Mimi katika mtaa wangu wazee wapo na waliokwenda eji zaidi wapo, lakini albino naye mmoja mtaani kwangu, na yupo kwenye uangalizi mkubwa.
Sawa.
Yupo kwenye uangalizi mkubwa na wananchi wangu. Mimi namshukuru Mungu kwa namna wanavyoonyesha ushirikiano, hata wakiona gari tu imepaki sehemu takriban dakika 15 hajashuka mtu au imekaa haieleweki na wanaoonekana hawaeleweki, lazima wanipe taarifa.
Sawa.
Na mimi kama niko mbali kama huku nilipo sasa hivi, ni lazima niagize mtu maeneo yale.
Kwamba vipi bana?
Lazima tufuatilie. Yaani huo ni mfumo nilionao kwenye mtaa wangu. Namshukuru Mungu na najiamini, lakini katika ile hali ya kujiamini wengine wao wanajiuliza kwa nini najiamini hivi. Ile ukimtanguliza Mungu kwenye jambo lolote lile, kwenye kujitoa, Mungu anaweka mkono wake.
Kila kitu tunaamini kwamba kila mtu yupo kwa ajili ya kutafuta riziki yake, sio? Kuna wale ambao ni wataalamu wa tiba asilia kwa maana ya waganga. Moja kati ya agizo ambayo ilitolewa pia ni kuwatafuta ambao hawana vibali kwenye mitaa. Moja kati ya maagizo ambayo pia wenye viti ilitakiwa kuyapokea ilikuwa ni hayo. Kwako wewe zoezi zima la kuwatafuta watu hawa ama waganga ambao wasio na vibali kwenye mtaa wako umeshalifanya, ama kwako wewe hauna mtu ambaye anaitwa mganga kwenye mtaa wako?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Yaani kabla sija kujibu swali lako, mimi naamini kila baada ya nyumba ya tano mtaani kwangu kuna mganga wa kienyeji.
Na kwamba yani baada ukihesabu moja mbili zikishafika tano basi
Kila baada ya nyumba ya tano, tatu, nne.
Tano kuna mganga wa kienyeji. Kwa sababu katika sensa ya kawaida tu kuna waganga wasiopungua 25
kwenye mtaa wako
kwenye mtaa wangu. Na utaratibu wangu mimi, unapohamia kama ni mhamiaji lazima uje kuripoti ofisini.
Ofisini kwanza.
Kuna changamoto ya wengine kukosa barua kule wanakotoka labda, lakini ukiripoti ofisini kwangu mimi nitaweka taarifa zako sawa. Kwa hiyo nitakufuatilia. Kwa hiyo kuna waganga wengi. Kuna waganga wengi wa kienyeji kwenye eneo langu naloongoza, lakini wana umoja na wana viongozi wao. Na viongozi waliopo pia na wenyewe wana ushirikiano. Na nadhani hata siku ambayo nimeita kuzungumzia issue ya maalbino, niliwaalika na wenyewe wote walikuwepo, na wao walipata nafasi ya kuzungumza.
Sawa.
Walipata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo pia na wao wako kwenye hali ya kutiliana mkazo, na wanapokuwa wametiliana mashaka kwamba kuna mganga amekuja taarifa hakuna, huwa lazima nipewe. Na mimi kama kiongozi nitamwita. Kwa unaweza kumkuta mganga yule amekuja ila ana vibali vyote vya kutibu vya kila kitu na wanathibitisha kwamba ni sawa, lakini hajaripoti kwenye uongozi wa serikali, hajaripoti kwenye uongozi wa waganga wa tiba asili.
Ofisini.
asili.
Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto, lakini tunapambana nayo. Ila namshukuru Mungu kwa muda mfupi ambao nimekuwa kwenye uongozi, hatujapata kupata mganga ambaye hana vibali. Hapana, kwenye mtaa wangu hakuna mganga ambaye hana kibali na hakuna mganga ambaye amethibitika akipiga ramli chonganishi.
Sawa.
Kwenye mtaa wangu haijatokea. Nakumbuka niliwahi kupata kesi moja tu ambayo ilionekana mtu kaenda kupiga ramli kamgundua kwamba amemloga mtu fulani na ikaleta sintofahamu. Lakini ushahidi wa ile kitu ni ngumu, kwa sababu hata ukimuita mganga mwambie apige ramli, vile vidude vyake anavyokuwa navyo, wewe huwezi kumsoma.
Athibitishe kwamba ni
Wewe awe Beni awe nani, hawezi kusoma nani madirisha. Kwa hiyo ni ngumu kupata ushahidi wake. Kwa hiyo katika hali ya kawaida iko hivyo.
Na msikilizaji, ni mwenyekiti huyo wa mtaa wa Mihogoni kata ya Mbugani manispaa ya Tabora, Kapele Katala Baridi, ambaye tuko naye hapa tunazungumza kuhusiana na shughuli nzima ya uongozi kunako mtaa huo wa Mihogoni. Tumeanza na shughuli nzima ya hali ya kiusalama katika mtaa huo na bado tunaendelea, tuko naye hapa mpaka hapo saa 4 kamili za asubuhi. Bado kama dakika 20 hivi tuweze kutamatisha kipindi chetu na mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Niko na Benedicto Thomas kwenye mjadala. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Kwa wewe ambao unatusikiliza, tutumie ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35, ama unaweza ukapiga simu kama una swali kwa mwenyekiti, unaweza ukapiga simu kauliza swali lako ambalo unatamani kuuliza. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza, uliza swali, toa mchango wako, hususan kwa kile ambacho mwenyekiti hapa amekizungumza. Na sasa tuangazie, tuelekee sehemu nyingine kwa ufupi kabisa, hali ya miundombinu katika mtaa wa Mihogoni iko vipi kwa ujumla?
Hali ya miundombinu ni nzuri kwa wastani. Ni nzuri kwa wastani kwa sababu tulikutana na changamoto ya masika iliyopita, mvua zilikuwa kubwa, na bahati mbaya barabara zetu sio za kiwango cha lami. Na barabara ya kiwango cha moram tunayo moja tu ambayo inapita katikati ya mtaa wa Mihogoni kwenda kutokezea mtaa wa Usule, ambayo ni moja. Kwa hiyo tulikutana na changamoto hiyo, lakini tuna barabara mbili ambazo tayari TARURA wameshamaliza kufanya ufanisi wao na kila kitu, nadhani muda wote wanaweza wakaanza kuzitengeneza kwa kiwango cha lami. Ila barabara ambazo bado zina shida tayari tunasubiria mgao wa greda la halmashauri, kwa sababu tuna utaratibu wa kuchonga zile barabara. Kwa hiyo sasa kuna kata ambazo wenzetu wameshaanza wanaendelea, ina maana wakimaliza na sisi tunaletewa ndani ya mwezi huu wa saba mwishoni mpaka kufika mwezi wa 8 zitakuwa barabara zimechongwa. Hizo zitachongwa tu kuwekwa sawa katika hali ya kawaida, kuziba mabonde na kurekebisha. Lakini zile ambazo zimo kwenye mpango wa TARURA zenyewe zitatengenezwa kwa kiwango cha lami ambazo ziko barabara mbili.
Hali ya kwenye maji.
Maji sisi mtaani kwetu tulikuwa na changamoto ya maji hayo yalikuwa yakija kwa barabara, lakini hatuna sehemu ambayo maji yalikuwa yakituhama kwamba yamekaa, hatuna. Lakini miundombinu ya kusafirisha maji sio rafiki. Sio rafiki. Sisi tunaathiriwa na maji yanayotoka kwenye mitaa ya juu, kwa maana ya kwamba kwa kata ile ya Mbugani kuna mtaa mmoja unaitwa Kamna, kuna maporomoko ya maji yanayotoka barabara kubwa ya lami ya Mwanza ile wanaita maarufu Mwanza Road. Yale yanashuka yanakuja kwetu. Kwa hiyo ndio yanatuletea athari katika eneo letu. Ila sisi katika eneo tunaloishi hatuna unyevu wa sehemu ya kutuhama maji. Na hata mvua ikinyesha ni maji yanayotembea. Hatuna maji ya kukaa kwamba yataleta hata mafuriko wananchi wakapata shida. Hatuna.
Na msikilizaji, sehemu hiyo turejee sasa kwenye swala zima la uboreshaji wa daftari la mpiga kura ambalo zoezi hilo limeanza, limezinduliwa rasmi siku ya Jumamosi tarehe 20 na litaenda kwa siku kadhaa ama wiki kadhaa hivi. Sasa kwako wewe mtaani kwako, mwitikio ama mapokeo ya wakazi wako katika mtaa huo ilikuwa vipi mara baada ya zoezi hili kuzinduliwa siku ya Jumamosi na mpaka leo? Kwa nafikiri jana Jumapili pia zoezi lilikuwa linaendelea kwenye vituo vya kuandikisha. Katika wakazi wa mtaa wako, mwitikio wao ama mapokeo yao kwenye zoezi hili yako vipi?
Nikushukuru kwanza, mwitikio ni mkubwa. Alafu nikisema kwa upande wa eneo langu ni tukio ambalo wananchi walikuwa wanahamnalo sana. Unajua hivi vitambulisho vya mpiga kura vilikuja vikawa mbadala ya vitambulisho vingine vyote ikiwemo kitambulisho cha mkazi. Kwa hiyo kila mwananchi aliamini kuwa na kitambulisho cha mpiga kura kitamsaidia yeye kwa jambo lolote lile, kwa sababu hata hao wanaokwenda kuchukua mikopo ya umiza ya nini lazima uwe na kile kitambulisho cha mpiga kura. Maana namba na NIDA tuliwahi kupata namba kabla ya kitambulisho. Kwa hakuna mtu aliyehitaji kuwa na namba ya NIDA, kwa sababu wengine ule mfumo wa kuingiza namba na kupata sura ya mtu na taarifa zake wanakuwa hawana.
Hawana.
Kwa Wengi walikuwa na hamu ya kusubiri hivi vitambulisho. Kwa hivyo vitambulisho mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa, lakini ninachoshukuru Mungu pia kama maelekezo ya tume yalivyo kwamba umri kuanzia miaka 18, lakini miaka 17 ambao mwakani kwenye kipindi cha kupiga kura watakuwa wamefikisha miaka 18.
Na 8.
Na mimi kwangu hao 17 18 ni wengi sana kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na zoezi linakwenda vizuri. Kwa sisi mtaa wa Miyogoni, vituo vyetu viko katika eneo la shule ya msingi Miemba na shule ya msingi Mbugani. Tuna shule mbili ambazo ziko kwenye eneo moja. Kwa hiyo vituo viko pale na zoezi linaendelea bila shaka yote na wananchi wanazidi kuitikia.
Kuna watu ambao wanaona kujiandikisha upate kitambulisho cha mpiga kura ni kama kupoteza muda, lakini pia kwenye zoezi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wanaona kwamba ni kwenda kupiga kura labda ni sawa na kwenda kumpa ulaji mtu akiingia pale kwenye madaraka ambayo umemchagua kwenye uongozi. Kwako wewe, kwa mitazamo hii kwa wananchi, huwa unachukulia vipi mtu unapomkuta mtu ambaye anazungumza kitu kama hicho?
Kwanza nitumie lugha moja nyepesi ya mtaani kwamba kwa leo siamini kama kuna mtu ambaye hajui umuhimu wa hiki kitambulisho. Kwa leo hii tunavyoongea, siamini kama kuna mtu hajui umuhimu wa hiki kitambulisho. Lakini kama yupo ambaye hajui umuhimu wa hiki kitambulisho, si Mtanzania au ni Mtanzania ambaye ana mapungufu ya akili.
Ya akili.
Ila mwenye akili timamu lazima akitambue hiki kitambulisho, kwa sababu ni kitambulisho ambacho ni mbadala kama nilivyosema mwanzo ya vitambulisho vingine vyote. Lakini hili la dhana, kwa sababu wengi unaona mwitikio wa kujiandikisha ulivyo. Tuna orodha kubwa sana waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, lakini wanaokwenda kupiga kura ni wachache. Kwa wengi ambao wanajua umuhimu wa vitambulisho wanataka tu vitambulisho, hawaendi kupiga kura. Lakini yale mawazo ya kwamba kupiga kura ni kumpa mtu ulaji, sijajua katika kichwa cha yule anayefikiria hivi anatafsiri ulaji upi. Kwa mfano leo daftari hili linaloendelea kwanza la mpiga kura halina mahusiano na serikali za mtaa. Maana serikali za mtaa tuna daftari ambalo lipo la mkazi ambalo lenyewe litaitishwa nadhani kwa ajili ya zoezi la daftari la mkazi, haliambatani na hili la taifa.
Hili ni la taifa.
Na serikali za mtaa lenyewe wanajiandikisha watu wa eneo husika wapiga kura, na lile lina pingamizi kwamba ukionekana sio mkazi wa lile eneo upaswi kujiandikisha.
Kupiga kura.
Kwa hiyo unapoteza haki zako za msingi. Ni vyema ukajiandikisha unapostahili kwenda kupiga kura ili upate haki yako ya msingi. Lakini tukija kwenye kitu wanasema ulaji. Ulaji kwa nafasi gani? Mimi sijajua kwenye upande wa nafasi zetu za wenye viti wa mitaa, sijui wenye viti wenzangu. Ila mimi kwenye upande wangu hata kufika ofisini kwangu nimeweka mabango pale, huduma ni bure. Huduma ni bure. Kwa sababu hofu ni nini?
Sio lipe 5,000. Haipo hiyo.
Hapana. Isipokuwa tunapokea zile, wengine wanakuhurumia kwa sababu muhuri tumechongesha kwa fedha zetu, kwa sababu ni wito tumejitolea. Lakini pia karatasi tunachapisha kwa fedha zetu, zingine tunakuwa nazo limu kwa hela zetu wenyewe. Kwa hiyo inatokea mtu anakuja tu kama madirisha vile au beni, anakuwa muungwana, basi mwenyekiti, hii bwana mchango ofisi atakuachia 2000. Hiyo nakwambia mchango wa ofisi.
Wa ofisi.
Kwamba hii mwenyekiti utakunywa soda, mwenyekiti bwana utanunua hata kalamu. Kuna lugha zinazotumika. Lakini sisi, mimi siombi hela kwa mwananchi. Kuamua kesi ni bure. Hata uniamshe saa 8 usiku, kwa sababu ni jukumu langu, niliamua kujitolea. Lakini pia kumwandikia mwananchi barua ni haki yake ya msingi. Kumsikiliza ni, kuna mtu anaweza akaja kukuamsha saa 9 usiku, amegombana, hajaja kushtaki, amegombana ila anakuja kukuomba ushauri. Unamsikiliza mwanzo mpaka
Akuelezee kisa chake.
mwisho wa kisa chake. Anakwambia mwenyekiti, mimi baadaye, mimi bwana, mimi mke wangu nampenda sana, au mimi mume wangu nampenda sana. Kwa mimi naomba tu mwenyekiti wewe unishauri tu nifanyeje. Pale busara lazima itumike. Kwa usipotumia busara unaweza kutumia maneno magumu, lakini ukatoa ushauri wa hovyo. Kwa hiyo unakuta unamshauri mtu anakuelewa, lakini angalia kwa age yangu mimi, anakuja mtu mzima ambaye kwa lengi ni babu au baba, mjomba, shangazi, umri mkubwa, unampokea, anakuja kukueleza changamoto za ndani mwake. Mwisho wa siku anataka ushauri wako. Yaani pale ni busara inatumika. Kwa mwisho wa siku huwezi kumwambia mtu yule sasa unaniachaje? Sio haiwezekani. Kwa hiyo tunaangalia aina ya watu tunaowaongoza, lakini tunaangalia kwamba nafasi hizi tuliziomba kwa sababu gani.
Sawa. Mabadiliko kwa sababu mwenyekiti amezungumzia jambo moja, kuandika barua ni bure, muhuri ni bure. Kuna baadhi ya maeneo sawa, ukienda unahitaji huduma sawa, anakwambia 5,000 kwa ajili ya muhuri wa mwenyekiti, na usipotoa hauhudumiwi. Hii imekaaje?
Kwanza ni uvunjifu wa taratibu za serikali za mitaa. Ni kosa kisheria. Hakuna sehemu tumeelekezwa sisi kufanya hivyo. Hakuna. Na tunazuiliwa hata hizi biashara ndogo ndogo hizi za mauziano, mmekuja mnauziana labda laptop, mtu mnataka tuweke maandishi, tunazuiliwa sisi kufanya hivyo. Lakini kwa sababu ya ule ukaribu wa sisi na wananchi, mwananchi anaona niende wapi? Niende kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu amekuja ana simu yake, ni kweli simu ya madirisha, anamuuzia Beni, lakini madirisha ni risiti hana. Ni hali tu ya mwenyekiti wa mtaa kuandika kwamba madirisha kamuuzia Beni simu, ili Beni asisumbuliwe na mtu yoyote ile, kwa sababu barua ya mwenyekiti wa mtaa inaheshimika na ule muhuri wake.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya vile umemsaidia mtu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ile sasa inatoka kama asante mwenyekiti bwana, basi hii japo pale nyuma kuliwahi kujengeka dhana ya kwamba biashara yoyote inayofanyika mwenyekiti wa mtaa atachukua 10%.
Kuna 10% pale.
Na jambo ambalo kisheria halipo. Kwa ni ile hali ya kwamba mtu mwenyekiti bwana, asante bwana, umetusaidia, watu wanakupa chochote kile walicho na wao wenyewe.
Ni wao wenyewe sasa.
Lakini mimi tangu nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka nimefika muda huu naenda kumaliza muda wangu wa uongozi miaka 5. Namshukuru Mungu, sijawahi kumwambia mwananchi nipe fedha kwa ajili ya kuamua kesi.
Kesi
Sijawahi kumwambia mwananchi nipe fedha kwa ajili ya kwenda nyumbani kwake kusikiza tatizo la mwenye nyumba na mpangaji. Hapana. Nimekuwa ni mtu ambaye najaribu sana kumwomba Mungu aniongoze katika busara ili kuhofia baadaye kuna deni. Ikifika muda huu tunakwenda kuomba kula, una dhamira ya kurudi, wananchi wale watakuhukumu. Nafasi hii utaipata kwa gharama kubwa kwa sababu ulikuwa unataka fedha zao.
nyingine tena.
Pale sasa umeleta mwanya wa rushwa.
Na mwenyekiti, kuna swala moja ambalo pengine naweza nikawa labda silifahamu zaidi, huwa utaratibu wa serikali inakuwaje. Umezungumza kwamba wewe una ofisi ambayo inatoa maelezo ile bure, huduma ni bure, sio?
Yes.
Hii tabia ya ofisi, nyaraka za ofisi zinaenda kuwekwa kwenye stationari, huwa iko vipi utaratibu wa nyaraka za kiofisi?
Stationary.
Kwa mfano labda tuchukulie mfano labda document ambayo inahusiana labda na kuomba labda namba ya NIDA, sawa, unaikuta iko kwenye stationari. Unaenda kwenye ofisi ya serikali unakuta anakuambia bwana, sisi hapa hatuna, ila nenda pale ukachukue. Hii huwa iko vipi? Huwa hakuna utaratibu maalum ambao ofisi kama ofisi huwa mnajiwekea, ama ni utaratibu wenu kwamba in case kuna namna yoyote nyaraka zikifika lazima ziende stationary?
Tuna utaratibu wa kuwa na karatasi ofisini ambazo nadhani ni wenye viti wengi nikiwemo mimi, kwamba kuna kwa mfano zile za NIDA zilishakuja automatic, zimeshatengenezwa na tume tumeletewa, tunazo. Alafu ziko zile za kwetu wenyewe ambazo tunaandaa za kuandika taarifa za wananchi. Unakuwa na stationery ambayo unafanyia kazi zako, maana hatuna vifaa vya stationery kwenye ofisi zetu, hatuna kompyuta, hatuna mashine ya photocopy. Kwa hiyo wale wenye stationery wanapokuwa na zile nyaraka wanazokuwa nazo, ni kwamba kwa mfano ile karatasi ya NIDA, baada ya kuwa sasa ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa anakupa karatasi ukatoe kopi, sawa eh?
Copy
Alafu ukitoa kopi unarudi nayo wapi? Ofisini. Kwa hii sasa ya wao wenye stationery kukaa nazo, hatujajua namna gani ambavyo utaratibu unakwenda, lakini ni kwamba sasa wakawa wana mfumo wa kuziuza. Kuziuzaje? Sio 1000 au elfu ngapi, ni kwamba ukienda wanakupa kwa ile gharama ya photocopy, kwamba karatasi hii shilingi 200.
200.
Kwa hiyo unampa 200 anakupa. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu badala ya kwenda kuchukua karatasi mwenyekiti hana, kwa sababu hata zile za ofisini zinaweza kuwa inafika hatua zinachoka, inapauka, inaharibika, mgeni anafanya. Kwa hiyo ile hali ilikuwa ni hali ya kwamba kutafuta tu wepesi wa kupata, lakini
Okay.
Upatikanaji.
sio nyaraka ambayo inaweza ikawa na athari kwamba mtu wa stationery, kwa sababu mtu wa stationery ana siri nyingi.
Sidhani kama anaweza akakubali kupoteza sifa ya ofisi
Yeah,
Ofisi yake
yake kwa sababu tu ya karatasi ya NIDA. Sidhani.
yeah.
Na wao wenyewe wanajua utaratibu kwamba ile karatasi kuitoa sehemu zote mbili, huku ni shilingi 100 na huku ni shilingi 100. Kwa hiyo hawaiuzi zaidi ya shilingi 200. Pia serikali katika hali ile imefanya wenzetu wajipatie kipato, lakini ni hali ya kwamba upaswi kutoa karatasi ile ya NIDA. Lazima uende ofisi za NIDA kisheria.
za NIDA
Uende ofisi ya NIDA.
ya NIDA
Ndio.
Ukienda ofisi ya NIDA, ofisi ya NIDA pale wanakupa karatasi wao wenyewe. Ile karatasi wanakupa ofisi ya NIDA, wakisha kupatia wanakuandikia na tarehe ya kurudi wapi?
ya kurudisha ya
NIDA. Kwa hiyo ukisha ijaza, ukishindwa kuijaza utakuja serikali za mtaa. Maana ndio pa kuanzia. Tutakujazia, tutakugongea muhuri, utatoka utakwenda kwa mtendaji wa kata, utagonga muhuri, utatoka, utakwenda uhamiaji, utagonga muhuri, utatoka, utarudi NIDA kwa tarehe ulizoandikiwa.
Nilizopangiwa
Kifupi ni kosa, kwa sababu nyaraka ile inatakiwa itolewe na ofisi husika.
za serikali. Naam, na msikilizaji, bado tuko hapa kama dakika 4 hivi zimesalia. Mwenyekiti, kwa kutamatisha kabisa na wakati tunaelekea mwishoni, pengine ungewaeleza wananchi ambao wanakusikiliza kwa sasa umuhimu wa zoezi hili la kujiandikisha na umuhimu wa hiki kitambulisho cha mpiga kura ambacho kinatolewa kwa sasa kwenye vituo tofauti tofauti vya kujiandikisha ni upi?
Ya, umuhimu wa kwanza, usipokuwa na kile kitambulisho huwezi kutimiza haki yako ya msingi ya kikatiba kupiga kura, ile haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ili upate haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni lazima uwe na kadi ya mpiga kura. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza ni huo. Ni lazima kila Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 awe na kitambulisho cha mpiga kura. Ni lazima, sio hiari. Na ndio maana serikali inatumia gharama yake kubwa kuwafikia wananchi waweze kupata vitambulisho hivi vya mpiga kura. Lakini jambo lingine, licha ya kuwa umepata haki yako ya msingi ya kupiga kura, ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini bado kitambulisho hiki kimekuwa kwa sasa katika taifa letu kinatumika kama mbadala ya kitambulisho cha mkazi. Maana hata vitambulisho vya mkazi sidhani kama madirisha umekikuta kile kitambulisho kina kurasa 4, kinafunuka kurasa
Hapana. Cha mkazi mimi vitambulisho ukiniambia ni kimoja cha mpiga kura ninachokijua peke yake.
ndio unachokijua. Sasa kipo kile kitambulisho kina kurasa 4. Kuna kurasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Kama kitabu
Kama kitabu kilikuwepo, ndio kinacho kitambulisho cha mkazi. Na hapa katikati vilianza kutafutwa walipokuja watu wa Yapi Markaz kwa ajili ya SGR. Waliokuwa wanatoa ajira walikuwa wanataka vile vitambulisho vya mkazi, vitambulisho ambavyo havipatikani kwa sasa.
vya mkazi.
kwa sasa
Havipo, hakuna. Hata ofisi zetu za serikali za mitaa, ofisi za kata za watendaji hawana. Ni adimu, havipatikani.
Lakini kwa mbadala wake si ndio ile barua ya mwenyekiti wa mtaa?
Yes, ile ninakuthibitisha.
Na
Lakini ile inakuwa na taarifa zako zote. Maana ile na peji yako itakuandikia tarehe ya kuzaliwa, nini pale, unaishi wapi, kijiji, mtaa, kitongoji, mwenyekiti, balozi, nani, na picha yako inabandikwa pale.
ya kwanza, okay.
Kwa hiyo hii ni mbadala yake. Kwa ambao wanadharau hili zoezi wanatakiwa watambue kwamba kitambulisho hiki ni cha muhimu sana. Licha ya kuwa kwa sasa tunakuwa na vitambulisho viwili, ambacho hiki sasa tulichonacho cha NIDA ni kwa ajili ya kitambulisho cha kitaifa, ndio kinaitwa hivyo, ambacho sasa naamini kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba ni mbadala ya kile cha mkazi, kwa sababu ni vitambulisho viwili tofauti. Hiki ni cha taifa, hiki cha Tume ya Uchaguzi, ambacho kitakufanya ukiupata wasaha wa kuwa na afya njema ukapige kura, ukachague au ukachaguliwe.
Ya tume ya uchaguzi.
Kwa hiyo wasidharau hili zoezi. Ni zoezi ambalo linampa mtu haki ya msingi ya kupata kitambulisho chake, lakini haki ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa.
Kwa wale ambao kwa dakika moja tu zungumza na wananchi wa mtaa wa Mihogoni.
Mimi kwanza ni washukuru. Niwashukuru kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Ndani ya miaka 5 tumeimaliza salama. Ninaamini kwa hapa na pale hatuwezi kukosa ambao tulikwazana. Kwenye kutoa maamuzi kuna watu utawafurahisha na kuna watu utawaudhi. Kwa kama kiongozi niseme kwanza nikiri sikuwa na makamilifu ya namna hiyo.
Mwenyekiti, umevunja ndoa za watu.
Kwa hiyo mapungufu yapo. Kwa hiyo nishukuru katika hilo kwanza, niwashukuru pia wale niliowakosea wanisamehe, lakini kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, tujiandae na uchaguzi. Yaliyofanyika ndugu mtangazaji, yaliyofanyika kwa miaka 5 wananchi wameyaona.
Na mimi nishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametujali sisi watu wa mtaa wangu mimi wa Mihogoni. Tumepata fedha za mfuko wa jimbo, tumejenga jengo la zahanati. Najivunia kwa sababu limejengwa kwenye mtaa wangu. Na mimi kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa limejengwa kwenye kipindi changu, na mimi kama kiongozi na viongozi wenzangu ndio tumetoa eneo la kujengea zahanati. Kwa hiyo najishukuru katika hilo. Lakini pia tumepata shule ya kisasa ipo pale imejengwa kwa fedha kutoka kwa mama. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru serikali yangu, nashukuru chama changu cha Mapinduzi. Ninachowaomba wananchi wangu, wakazi wenzangu wa Mihogoni ni kuendelea kushirikiana kuelekea uchaguzi, lakini mwenyekiti wao kwa nia ya thabiti kabisa, Mungu akipenda, nagombea tena. Kwa hiyo sasa kwa yale niliyoyafanya, wao ndio watakuwa waamuzi kwamba mwenyekiti unastahili kurudi au haustahili kurudi.
Wao ndo
Maana wanasema Waswahili, ng'ombe anenepi siku ya mnada.
ya mnada.
Mnada.
Kwa miaka 5 imejieleza, huku kwingine ni wao kutoa maamuzi.
Ni sawa.
Na msikilizaji, huyo ni mwenyekiti wa mtaa wa Mihogoni kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, ndugu Kapele Katala Baridi ambaye tumekuwa naye kwa takriban lisali moja katika kutamatisha kipindi hiki ama katika mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Umemsikiliza pia Benedicto Thomas kwenye mjadala. Asante kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Fausti Madirisha. Tukutane kesho wakati ni ule ule saa 1 mpaka saa 4 kamili za asubuhi.